Kupata kwa Damaro hakuna maana na mwingine yoyote akiomba atapewa. Ile neno kwa heshima lisingekuwepo, maana kuna privilege.
Na ndo maana kwa upande wa Simba waliomba baadhi ya wachezaji pia wapate uraia.
Sasa uraia aombi.
Kwa upande wako unafikiri ni kanuni gani ambayo TFF walitumia kumuingiza Damaro kuwa mchezaji mzawa? Kanuni gani ilitumika?
Hakuna kanuni ambayo TFF au nani wanaweza akaitumia zaidi ya sheria za nchi. Sheria za nchi zinatambua kuwa mtu yoyote mgeni akitangazwa kuwa raia, huyo ni raia wa Tanzania. Hakuna process nyingine yoyote itafuatwa zaidi ya tamko la serikali kwamba huyu.
Salamba, naomba nikuulize.
Eh.
Unaweza ukanijibu kwamba kwa nini Damaro aliruhusiwa kirahisi kwa raia wa Tanzania na kwa nini Morrison hakuruhusiwa kuwa raia wa Tanzania?
Na kwa kitu hapo nilikuwa nakusomea
Kwanza
Hiyo kanuni ina ambayo sasa imempa mandate kwa maana TFF inazungumza kuhusiana na ngoja nisome hapo ili usikie.
Sawa.
Inasema nyaraka za utambulisho zitakazokubaliwa na TFF ili kuthibitisha usajili wa mchezaji wa ligi kuu ni pasi ya kusafiria au kitambulisho cha taifa kwa mchezaji mzawa. Hii ndo kanuni ambayo imetumika
Yeah.
kumpa nafasi Damaro kuwa mchezaji mzawa.
Very, very, very simple, very simple. Very simple, very simple.
Ndio.
Kwa sababu Damaro ameshapewa uraia na ana kitambulisho cha NIDA, hahitaji kitu kingine chochote, ni passport.
Ndio. Sawa. Sasa hii kanuni nataka pia uchanganue neno moja tu ambalo pengine kwa uelewa wako neno mzawa unalielewaje likizungumza kwenye lugha Kiswahili kabisa? Mzawa ni mtu aina gani?
Ni raia wa Tanzania, raia wa Tanzania kwa sheria hiyo ni raia wa Tanzania. Sawa, tukiwa huku ndani tukianza kusema mzawa ni nani inakuwa tena tatizo.
Kwa sababu
Maeneo tofauti tofauti ulimwenguni kote. Jambo mezani ni tunazungumzia uhalali wa uraia wa Damaro Mohamed Kamara.
wa Damaro. Mm. Mm.
Na kwenye laini tunaye mzee wangu mimi namheshimu sana Angetile Osiah, mmoja kati ya watu waliohudumu kwenye soka kwa nyakati tofauti tofauti wakiwa na nyadhifa za
Mm, mm, mm. Out, yes, yeah. Mm, mm, mm.
na ngazi ya juu kabisa
juu kabisa za mpira.
Mm, mm.
kweli TFF.
Sawa, kwa heshima kabisa mzee wangu Angetile Osiah, shikamoo.
Marahaba,
Safi kabisa. Bwana, mimi naitwa Diego Mashuhuri, niko na chifu hapa Mr.
yeah,
Dominic Salamba, halikadhalika Lugano, Yusufu Katalambula na studio nzima
yeah,
ya bwana. Mezani hapa tunalo hili swala, bila shaka umefuatilia mkutano wa wanahabari ambao umefanywa na klabu ya Simba Sports Club.
yes.
Yes, na yale ambayo yamezungumzwa ndiyo ambayo yanatupasua kichwa kwa wakati huu.
Yeah,
Lengo ni kupata ufafanuzi sahihi na wa hoja ambazo zimewasilishwa na mwenyekiti wa bodi Mr. Crescentius Magori.
yeah.
Kwa mujibu wao ni kwamba wanaweza kwenda CAS na FIFA wakihoji kwamba huyu mchezaji inakuwaje anakuwa na raia mbili ambazo zinasoma, jambo ambalo FIFA waliruhusu na vile vile kwa nafasi yako wewe umehudumu kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, pengine utueleze sasa, utupatie elimu juu ya masuala ya usajili wa mchezaji na uraia unaweza kupatiwa vipi kwa mchezaji na usajili unaweza kufanyika vipi?
Yes.
Karibu sana mzee wangu.
Yeah, of course, kama wanataka ni swala kwanza kupata majibu tu, watapata majibu ambayo ni very clear kwamba bwana huyo mchezaji namna wanasikia amepewa uraia na serikali ya nchi ambayo anacheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo jibu litakuwa ni ndio. Ikishakuwa ni ndio, sasa basi ni mchezaji halali wa hiyo club, itakuwa imekwisha hiyo, kwa sababu FIFA, CAS hawana mamlaka au tuseme jurisdiction ya kumpa uraia mtu au kutompa mtu uraia mtu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo liko ndani ya nchi na ambalo zinatambuliwa na Umoja wa Mataifa.
Yaani hiyo hakuna chama cha mpira au taasisi yote binafsi ambayo inaweza ikakataa uraia wa mtu wakati faili zimeshampa uraia.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo kama kwamba eti huko FIFA anajulikana ni raia wa Guinea, ni issue ya kuupdate information tu, kwa sababu Tanzania haiwezi kuupdate information za Damaro wakati haimtumii kwenye mashindano ya kimataifa na wala hana sifa za kuchezea timu ya taifa kwenye nani hiyo. Kwa hiyo hawawezi wakaupdate. Kwa hiyo information kwa wakati huo zitasomeka kwamba huyu ni raia wa Guinea, lakini itakapotaka kumtumia kwenye mashindano yake, kwa mfano AFCON, mfano World Cup qualifying nini, hapo ndo itaanza sasa kwanza kwamba huyu alikuwa raia wa Guinea vipi, anatambulishwa kama mchezaji wa Tanzania. Ndo hapo wataangalia, na hapo ndipo wataanza zile process kwamba amefuata process za kuhama shirikisho kutoka shirikisho moja kwenda nyingine, ama kuhama association kutoka association moja kwenda association nyingine, ama each of international. Umeona?
Sahihi.
Kwa hiyo hivi vitu FIFA haidili na kutoa uraia. FIFA inadili na kuhama kutoka chama kimoja cha mpira kwenda chama kingine, sio uraia wa nani. Kwa sababu wachezaji wengine wanatoka kwenye nchi ambazo ni zina dual citizenship. Kwa hiyo FIFA haiwezi kadili na watu ambao wanatoka nchi ambazo zina uraia pacha.
Sahihi.
Yenyewe inachodili na kwamba huyu kama anatoka kwenye uraia kwenye nchi ambayo ina uraia pacha, inachotakiwa ni kwamba kama alicheza national team ya nchi ambayo anataka kuiacha kabla ya kufikisha umri wa miaka 21, basi atafuata utaratibu huu. Lakini FIFA haina utaratibu wa kwamba mchezaji anayetaka kuchezea klabu fulani, anayechezea klabu fulani akiomba uraia afuate zile process za national team. Kwa hiyo ukiangalia ni kama Simba wanataka kupumbaza watu kwamba wanajua kabisa wanachokizungumza sicho wanachokifanya, au wanachokizungumza sicho ambacho wanatarajia kwenye maamuzi ama ya CAS ama ya FIFA, kwa sababu hakuna sehemu watasimamia kwamba hapa ndipo wakisimamia kwamba huyu mbona kwenye nani yenu kwenye website yenu tunamuona ni raia wa Guinea. Yaani hiyo sio issue. Ndio maana nimewaambia watu kwamba nilikia kina Tuanzebe na Wan-Bissaka kwamba hawa wana uraia wa nchi mbili, wakati sheria za Kongo haziruhusu uraia wa nchi mbili. CAF waliwajibu kwamba kama hawa wachezaji wana passport halali za Kongo, basi ni wachezaji halali wa Kongo. Si swala la FIFA na CAS au nani kudili na ishu ya uraia. Hiyo si ishu yao.
Sawa.
Yao unapo switch, unapohama kutoka association moja, kwa maana ya kwamba association ndio members wa FIFA, kwamba unataka kuchezea kutoka kuacha kuchezea association fulani, unataka kwenda kuchezea association nyingine. Hapo ndio FIFA wanapokunani. Sio kuchezea association, sio kuchezea kwenye club, kuchezea kwenye national team. Ndio inachomaanisha. Sasa hawa wanashindwa kutafsiri hiyo, ndio maana wanahangaika.
Sawa sawa. Mzee Angetile Osiah, niwe muwazi kwamba tangu hili sakata limeanza leo hii ndio nimesikia ufafanuzi na nikauelewa. Nimeuelewa kwa kauli moja tu ulipoanza tu nikawa nimeshalielewa kwamba haijalishi mchezaji ni nani, ametoka wapi, lakini kama nchi anayochezea imempa uraia, yani kama mamlaka zimempatia uraia, basi hilo jambo limeisha. Yani kwa kauli moja tu na rahisi kwamba kama nchi imempatia uraia na inavyoonekana ni kwamba Damaro amepatiwa uraia na nchi, kwa ina maana FIFA, CAS hawana haja ya kufikishiwa jambo.
Hawana wowote wa kukataa uraia wake ama vipi. Watakataa tu pale huyu atakapotaka kucheza national team nyingine.
Sawa. Kuna hoja tofauti.
Kama ametoka Guinea anataka kuchezea Tanzania timu ya taifa, hapo ndo wataingia.
Ndio.
Lakini kwa ishu kama Damaro ameshavuka miaka 21, hawezi akaomba kuhamisha, kuomba kutaka kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, hawezi, kwa sababu ameshavuka umri ule miaka 21.
Sawa sawa. Sasa kuna swali hapa, mtu ana mtazamo tofauti. Huyu Mr. Lugano Israeli ana mtazamo tofauti na ana swali kwako. Karibu sana Lugano.
Angetile Sea.
Yeah.
Nashukuru kama unanisikia hapo.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Niongeze sauti eh? Okay. Swali langu la msingi nataka kufahamu kwa sababu umeshiriki, ulikuwepo kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nataka nifahamu kuhusiana na FIFA, jinsi ambavyo wana yapa mashirikisho kwa maana ya utungaji wa kanuni zake, ni namna gani ambavyo huwa FIFA huwa wanazingatia sana kwenye swala la kanuni, utungaji wa kanuni kwenye shirikisho.
FIFA ina kanuni zake za msingi ambazo inataka mpira kote duniani uendeshwe kwa hizo kanuni, lakini nchi zina uwezo wa kutunga kanuni ili mradi tu hazikiuki zile za FIFA, zile kanuni kuu.
Ndio,
Umeona?
ndio.
Kwa hiyo na kanuni za nchi zinapotungwa zinakuwa zina uhuru kamili, unless pale kwenye masuala ya kimpira ndio kanuni nani ya mwisho kabisa inaweza ikasema kwamba bwana, iwapo kutakuwa kuna pungufu kwenye kanuni hii, basi kanuni za FIFA zita apply, lakini kama zinajitosheleza, mkiwapelekea malalamiko yenu wakati kanuni zenu zinajitosheleza, wanaambia bwana, hizi kanuni zenu zinajitosheleza na kilichofanyika kimefanyika kwa mujibu wa kanuni zenu, basi kesi inakuwa imeisha.
Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba kama kanuni na mapungufu itabidi ulirai kwenye kanuni za FIFA ili kuitosheleza sasa katika soka.
Ni lazima kanuni zetu ziseme hivyo,
Sawa. Swali langu lililenga kwenye
lazima kanuni zetu ziseme in case of any hivi na hivi na hivi, FIFA nani zita apply.
ndio.
Lakini hapo ni hasa kwenye masuala ya katiba, sio kwenye masuala ya regulations za kawaida.
Sawa. Swali langu nitaka niweke msingi kwanza, tukubaliane kwenye eneo hili, alafu nirudi kukuuliza kwa sababu mchakato wa Damaro umevuta hisia za watu wengi sana. Mi nataka nifahamu kwa upande wako unafikiri ni kanuni gani ambayo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wameitumia kumuingiza Damaro au tuseme TFF walitumia kumuingiza Damaro kuwa mchezaji mzawa? Kanuni gani ilitumika?
Hakuna kanuni ambayo TFF au nani wanaweza akaitumia zaidi ya sheria za nchi. Sheria za nchi zinatambua kuwa mtu yeyote mgeni akitangazwa kuwa raia, huyo ni raia wa Tanzania. Hakuna process nyingine yoyote itafuatwa zaidi ya tamko la serikali kwamba huyu ni raia wa nchi. Na tamko lingine lolote wala mchakato mwingine wowote unatakiwa kwa
Nimekuuliza hivyo
sababu FIFA inaheshimu sheria za nchi na huwezi ukaendesha mpira hapa bila kusajiliwa na mamlaka za nchi.
ndio. Kwa hiyo mamlaka ikiamua tu mamlaka, maanake ishapita hiyo bila kanuni za ndani.
Kusajiliwa na mamlaka za nchi, mamlaka za serikali jibu wewe, maanake unafuata sheria za nchi hii kwamba ukiambiwa wote ni raia lazima ukubali wewe ni raia. Huwezi ukaanza kupinga serikali, wewe ni raia, mbona hakufuata taratibu? Ah ah, wewe kazi yako kwamba ameshakwambia wewe ni raia, ni raia, huwezi ukaanza kumpinga.
Angetile Sea Sole, mimi kwa swala uraia huwa sipingani nalo. Inawezekana ikawa raia, lakini ikija kwenye masuala ya mpira miguu kuna taratibu zake. Ndio maana kwa maana FIFA wana sheria zao, wana ndio.
Geza, geza, msipotoshe watu. Hakuna taratibu za mpira wa miguu za kuhalalisha mchezaji kuwa raia wa nchi fulani. Hakuna hata taratibu moja, hakuna. Yaani kilichopo hapa ni kwamba serikali ikishasema wewe ni raia wa Tanzania, hakuna taratibu nyingine zinazotakiwa zifuate unless kama huyo alikuwa ameshachezea nchi nyingine kwa timu ya taifa ya vijana kabla hajafikisha miaka 11, FIFA hapo ndio miaka 21 FIFA ndio inaingilia, kwa sababu FIFA inasema association to association, future of international, sio nationals. Haitumii neno nationals kwa sababu nationals ni naturalization, ni kupewa uraia. FIFA haizungumzii huko, FIFA inazungumzia huyu anataka kuchezea national team hii hapa, alikuwa national team ile pale ya vijana, anataka kuchezea national team hii.
Kama
Haizungumzii kabisa club.
Sawa, nilizungumza na mwenyekiti, wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Alisema wametumia kanuni ya 65 111 ambayo imezungumzia namna ambavyo Damaro aliingia kwenye mfumo kuwa kama mchezaji mzawa. Ulifuatilia hiyo kanuni? Na
Inasemaje hiyo kanuni?
Iseme.
Hiyo kanuni ina ambayo sasa imempa mandate kwa maana TFF inazungumza kuhusiana na ngoja nisome hapo ili usikie.
Sawa.
Inasema nyaraka za utambulisho zitakazokubaliwa na TFF ili kuthibitisha usajili wa mchezaji wa ligi kuu ni pasi ya kusafiria au kitambulisho cha taifa kwa mchezaji mzawa. Hii ndo kanuni ambayo imetumika kumpa nafasi Damaro kuwa mchezaji mzawa.
Very, very simple, very simple. Very simple, very simple.
Ndio.
Kwa sababu Damaro ameshapewa uraia na ana kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Hahitaji kitu kingine chochote, ni passport.
Sawa. Sasa hii kanuni nataka pia uchanganue neno moja tu ambalo pengine kwa uelewa wako neno mzawa unalielewaje likizungumza kwenye lugha Kiswahili kabisa? Mzawa ni mtu aina gani?
Ni raia wa Tanzania, raia wa Tanzania kwa sheria hiyo ni raia wa Tanzania. Mzawa, tukiwa huku ndani tukianza kusema mzawa ni nani inakuwa tena tatizo.
Kwa sababu unasema hivyo Angetile Hosea. Nazungumza hivyo kwa sababu ya tafsiri ya neno lenyewe kwa lugha ya Kiswahili kutoka Tuki.
Sasa Tuki unatafsirika katika minajili ipi? Yaani
Sasa hizo ni tafsiri ambazo hizo ni tafsiri ambazo sasa sheria hapo imeeleza nini?
Neno mzawa, neno mzawa.
Kwamba awe ni mzawa, awe na utambulisho wa nini?
Utambulisho
Ni utambulisho wa pasi ya kusafiria pamoja na utambulisho wa pasi.
Awe na utambulisho wa nini? Awe na utambulisho wa nini? Awe na utambulisho wa eh?
Utambulisho kuna pasi ya kusafiria na utambulisho wa taifa.
Utambulisho Utambulisho wa taifa basi, ana NIDA.
Anao NIDA nayo. Sasa NIDA si mzawa. Mtu yote ambaye anakuwa na NIDA huyo ni mzawa Mtanzania.
Wewe unataka utambulisho gani? Huyu mchezaji
Ukishakuwa na NIDA tu wewe maana yake ni Tanzania mzawa.
huyu ni raia wa Tanzania. Wewe huwezi ukaanza kubisha eti kwamba alipewaje uraia wa Tanzania eti wakati hawezi kuchezea national team. Hivi watu wanaopewa uraia wa Tanzania ni wale wanaotaka kuchezea national team?
Sawa, mimi nitakuwa nimekuelewa. Sawa, mimi nitakuwa nimekuelewa kwenye upande huo.
Hiyo ni hoja ya ajabu sana.
Naam, naam. Unasema?
Yaani mtu nimesikia Magori anasema oh, kwamba anapewaje uraia wakati hawezi kuchezea national team. Hivi wageni wote waliopewa uraia wa Tanzania wanachezea national team?
Lengo lake kwa sababu yeye alikuja kama mchezaji, ndio.
Hivi kigezo ni kuchezea national team? Eh?
Yeye kama mchezaji.
Kigezo sio national team. Sio mchezaji.
Ndio.
Kigezo cha kumpa uraia sio kwamba achezee national team, lakini kuna wengine wanaweza kuona kwamba huku kuna kipaji ambacho hatutakiwi kukikosa, serikali yenyewe ikaingilia kati, lakini sio kila mtu. Wengine wanataka uraia kwa sababu ya mambo yao mengi. Labda niwaambie kitu kimoja ambacho pengine kama watu hawajasafiri sana hawakijui. Watu wanaotoka nchi kama Gambia, Guinea, sijui wapi, kusafiri kwa huwa ni shida sana, ni shida sana. Kwa hiyo inapofikia anachezea klabu ya nje kama East Africa, anaona ni heri achukue uraia wa ile nchi ili asipate shida kwenye mambo ya visa, kwenye mambo ya kusafiri, kwenye mambo ya nini. Maanake hapa Simba ilishakwenda wapi? Wale wachezaji wangapi walirudishwa? 14, sio walikuwa wanatoka nchi gani? Waliwahi kurudishwa kwa sababu waliambiwa kwamba visa upon arrival haiko kwa wananchi wa nchi hii hapa. Kwa hiyo ibidi warudi huku waanze process upya kwenda kucheza nje huko. Hivi vitu watu hawavielewi.
Lakini huoni kama kanuni hii na taratibu ambayo unaizungumzia hapo Haina faida kwa taifa, kwa sababu kama haji kuchezea timu ya taifa, na kanuni ya 62(1) imeweka idadi ya wachezaji 12 ambao ni wanatakiwa kusajiliwa kama wachezaji wa kigeni.
Kwa hiyo Hiyo
Huyu wa 13 ni kama hana faida kwenye taifa sasa.
vitu vya kwenye mpira, vitu vya kwenye mpira msichanganye na sheria za nchi. Vitu vya kwenye mpira msichanganye na Adam Nditi alikuwa anaweza kuchezea national team yetu.
Basi mimi nikushukuru sana Diego hapa anakupigia tena. Naam.
Ndio.
Adam Nditi alikuwa na Chelsea, timu ya vijana ya Chelsea. Tukamtuma Kim Poulsen aende kuongea naye kwamba akubali kucheza national team. Adam Nditi akaongea na Kim Poulsen akamwambia, bana, tatizo la nchi yetu ni kwamba uraia wa nchi mbili, mimi siwezi nikanania hapa nikasema nije kuchezea timu ya taifa ya Tanzania wakati mimi nishachukua uraia wa Uingereza. Nimechukua uraia wa Uingereza kwa sababu kuniwezesha mambo yangu hapa, nikisafiri na Chelsea, nikipata shida kukaa laini peke yangu, wenzangu na kaa laini nyingine, visa na nini na nini, ndio maana nimechukua uraia wa Uingereza. So those things watu hawaelewi, wanachukulia ni mpira, ni mpira, sio, ni maisha. Huyu ni mchezaji ambaye anatafuta maisha, anatafuta kusafiri free, anatafuta nini. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo huwezi kuanza kumzuia tena kwa vitu vingine, leo sheria za FIFA. Sheria za FIFA inakuja pale anapotaka kuchezea timu yetu ya taifa tu, sio club, kwa sababu klabu ni sehemu ya maisha ya kawaida ya Mtanzania yoyote, ya raia wowote, ni sehemu ya maisha ya kawaida.
Sawa sawa. Mzee wetu Angetile Osiah, sisi tunashukuru sana kwanza kwa muda wako. Tumetumia muda wako mwingi, lakini faida wameipata sana wale ambao wamefuatilia kipindi, kwa maana fafanuzi ambazo umezitoa zimenyooka moja kwa moja, yani kwamba ukishakuwa, yani nimebaki na ile laini yako kwamba nchi ikishakutambua kuwa raia, hakuna FIFA wala CAS, hakuna mamlaka yoyote ya mchezo.
Hakuna duniani.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa.
Nakwambia kitu kimoja kuongezea hapa, anaweza kaja raia ambaye atakosa nje ya nchi ambaye sio raia wa Tanzania, serikali ikamlinda hapa na asifanye kitu na hakuna mtu atakuja kumchukua.
Ndio, ndio.
Itakuwa ndio huyo leo. Wapo sasa hivi Watanzania wengi wako nje huko wanaipiga serikali mawe nini, lakini hatuwezi
Hawezi kuchukua.
na hizo nchi tunazoishi. Itakuwa ndio.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa sana mzee wangu, asante sana.
Mimi nafikiri nilitaka kabla sijamjibu Lugano, nilitaka nimpe Angetile ili aweze kusikia.
Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo Lugano ulikuwa unavizungumza, lazima uweze kuvielewa vizuri. Unapozungumzia neno mzao, yaani tafsiri ya Kiswahili inategemeana unatafsiri ukiwa na nani. Kwa mfano, ikishafika hatua nimekaa mimi na wewe hapa, sawa? Sisi hapa ni Watanzania.
Ndio.
Katika Utanzania huu kuna Utanzania wa kuzaliwa na kuna Utanzania wa kuapply. Unaelewa?
Ndio.
Yaani kuna kuzaliwa na wa kuomba. Sasa leo hii ndio unakuta hata hawa nani hawa, hata hawa wanakuja kufanya biashara sio Kichina nini, wanapewa nida zao za muda. Wanapewa zile za ugeni wao ni za muda. Ukishapewa na mamlaka kuwa raia wa Tanzania, from there wewe ni mzawa. Yaani ile hali ya kwamba hukuzaliwa hapa inakufa pale baada ya kuwa umepewa haki ya kuwa raia. Manake haki zote za Mtanzania wewe unazo. Na hiko ambacho amezungumza Angetile, nataka nikufafanulie. Watu wengine wanaomba hizo uraia. Kwa mfano kuna nchi kama amezungumza Guinea, ukienda nchi kama Chad, hizi ni nchi ambazo zimekuwa zina changamoto kubwa sana kwenye jumuiya nyingine. Na watu wake mara nyingi wamekuwa wakienda kwenye nchi nyingine hawarudi. Kwa hiyo kupata uraia na kupata visa inakuwa ni changamoto sana. Shida kubwa sana kutokana na nchi uliotokea. Kwa hiyo wakati mwingine hawa watu wanakuja kuomba uraia ikiwa ni sehemu aweze kupata urahisi. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinasifika kwamba zimekuwa zina watu wastaarabu, watu ambao wanauelewa. Kwa hiyo wengi wanaomba, ndio wanakuta hata wale wakina Morrison walikuwa wanaomba uraia, wakina hata nani unafikiri Amistambo na wengine wengi wanaomba ikiwa ni Chirwa, ikiwa ni sehemu ya haki ya msingi ambayo katiba inaruhusu kuweza kuomba, na haombi ila kwa sababu mlimtambua kupitia mpira ndio anatumia hiyo chaneli.
Chirwa.
Kwa sababu leo hii Damaro bila mpira wa Tanzania hakuna ambaye angemfahamu. Kwa hiyo watu wanatumia hizi channels za mipira, akishafika sehemu anaomba.
Akipata bahati, akishaingia kwa saizi hapa tayari ni Mtanzania 100%. Haki zote anazipata. Na ndio nilikwambia kwamba ukishakuwa raia hakuna mamlaka nyingine. Na ameongea kitu cha msingi sana. Kuna watu wapo Tanzania, natoa mfano wa mwisho hapo. Walikuwa na Tanzania. Leo hii wana wa Marekani. Akishaingia kule huwezi kumpata.
Salamba, naomba nikuulize. Unaweza ukanijibu kwamba kwa nini Damaro aliruhusiwa kirahisi kuwa raia wa Tanzania na kwa nini Morrison hakuruhusiwa kuwa raia wa Tanzania?
Na kwa kitu hapo nilikuwa nakusomea kwanza, ngoja nikusomea hapa.
Kwanza
Kuna kitu sio wakati na nini nilikusomea, nataka nikusomea hapa. Kwanza hii hapa nakwambia hivi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Tanzania ana mamlaka ya mwisho ya kisheria kutoa uraia wa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na kutoa uraia wa heshima na kwa upendeleo maalum kwa wageni, hata kama hawajatimiza vigezo vya kawaida vya kuishi miaka 10.
Ndio.
Uamuzi wa waziri huu hauna rufaa. Maana yake nini? Kuna kitu kinaitwa privilege.
Yes.
Privilege. Yaani mtu anaweza kaamua. Sasa ndio nikasemaje? Mimi leo hii hapa nikisema Lugano Israel, nimefurahi leo hii umekuja kwenye studio zangu za Salamba TV na kupata milioni 100. Alafu kesho akaja mwingine nisimpe akasema kwa nini ulimpa Lugano? Ndio maana neno privilege. Kwa hiyo hilo swala kwamba kwa nini amepewa kiurahisi, aliyetoa ndo anajua kwa nini alitoa, na hakuna mamlaka ambayo inaweza kumhoji kwa sababu ametoa uraia yeye, na tena na hiyo ni mamlaka ambayo anayo. Kwa hiyo juzi tumesikia rais wa Kongo, nani huyu, nani sasa Kongo huyu Tshisekedi, ametoa magari ya V8, sawa,
Yes.
Kwa wachezaji.
wa taifa ya Kongo kwa kufuzu kwenda World Cup.
Yes.
Hiyo sio sheria, ameguswa, ametoa. Baada ya miaka 4 na viwanja, baada ya miaka
Ametoa na viwanja, hiyo mali ya nchi, lakini yeye binafsi
ametoa. Baada ya miaka 4 Kongo wakaingia tena, alafu rais atakaye kuwepo asitoi. Uwezo kumwambia mbona wale uliwapa au kuwapa? Maana yake yeye ndo anajua wakati gani aliweza kutoa. Kwa hiyo hilo jambo kama ilikuwa ni kulalamikia, ilikuwa wanalalamikia aliyetoa, na una haki kwa sababu yeye mamlaka amepewa ya kwanza kutoa. Ndio maana Morrison aliomba alikosa tena mara kadhaa, sio mara moja. Lakini kingine usichokigundua ni kwamba hizi mamlaka zinaangalia beyond of our capacity. Ili ni jeshi la uhamiaji, unaelewa sijui?
Ndio.
Hawatoi tu raia, wanakusanya information nyingi zaidi ambazo mimi na wewe pengine hatuzijui. Kwa hiyo mpaka wanafikia hatua akasema kuwa Mtanzania, usikitu alikaa kaamka, ana vyombo, kitu kita vyombo vimekaa vikaangalia, akaamua kutangaza, akamriwadi, akampa leo uraia
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba uraia mtu anaweza akapewa bila kuwa na maana kwenye taifa, yaani bila kufanya research kwamba huyu ana faida gani kwa taifa.
yoyote. Ndio ndio sasa ukisema research unaambiwa sasa hapa kutoa uraia wa heshima au kwa upendeleo maalum. Unaona neno wa heshima au kwa upendeleo maalum kwa wageni.
Na upendeleo maalum.
Upendeleo hasa, upendeleo sio wa kila mtu.
Naanza kuelewa sasa hilo neno upendeleo hilo.
No, sio wa kila mtu.
Hilo neno upendeleo kama nalielewa kidogo.
Ngoja mfano mmoja mzuri, mwingine tu. Kwani Mheshimiwa Rais anapoteua mabaraza ya waziri wakuu wa mikoa, unaona maana si wako wengi tu.
ule ni upendeleo, nafasi ya upendeleo.
Yaani yeye ndo kapendelea kuona nifanye kazi na huyu.
Ngoja nikwambie, sio wako wengi.
Usitafsiri tofauti.
Na mimi nikasema bwana Mama Samia, kwa nini hujaniteua kuwa mkuu wa wilaya wakati kama degree ninayo? Kazi, ile ni nafasi ya Mheshimiwa Rais. Yeye ana mamlaka ya kusema nimemteua Lugano kuwa DC.
Mimi kwa nilivyokuelewa, naomba nichangie kidogo, nina mfano.
Unaelewa sio? Unaelewa?
Tunafahamu kuna ubunge wa viti maalum, si ndio? Ambao wengine wanaugombania kupata nafasi ya kuwa kwenye viti maalum, alafu kuna wengine rais,
Vitu maalum vile 10 wale.
Wanateuliwa.
10 wale ya rais.
ile ni nafasi ya upendeleo, rais anapendelea.
Leo tap Lugano ameteuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Rais. Wewe.
Wewe una sifa una sifa
Sema amen.
Unaona?
gani? Anajua rais.
Anajua rais.
Kwa hivyo yeye anajua kwamba kwa nini yeye ndo anajua yeye mwenyewe.
Unaenda kufanya kitu gani? Anajua rais.
Na hiyo ni nafasi ya kikatiba. Ndio unaona 10 nimekwambia. Kwa nini wakusanya 200? Kwa hiyo sheria imespecify. Kwa hiyo na Mheshimiwa Waziri amepewa mamlaka maalum na kwa upendeleo. Hasa upendeleo gani? Kilichompendeza yeye mheshimiwa kwa mujibu wa katiba anatoa.
Lakini Salamba, kwa sababu ya faida ya wanaotutazama pia, mimi nataka unipe mtazamo wako.
Ndio.
Kupewa uraia kwa Damaro ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu, ushawishi ambao ulifanyika pale mpaka kumpa uraia, bila shaka ilikuwa inahusiana na mpira wa miguu.
Na lengo ilikuwa ni kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo unaniambia
Hapo ndo hapo ndo wengi mnapoharibu.
Hapana, Lugano. Mzee Angetile hapa.
Amekwambiaje? Tena nirudie tena.
Sawa.
Iko hivi, yani ukimwangalia Damaro kwa umri wake hana sifa za kuchezea national team, hana sifa.
Umri ndo ambao unamkataa.
Unaelewa? Hana sifa ya kuchezea national team kwa sababu vile vigezo vya associations vinakataa, lakini bado haizuii yeye kuwa raia wa nchi. Na hapa kwa mfano mmoja mdogo ametoa mfano wale wa Kongomani wale. Nani yule wa Bisaka na Tuanzebe.
Tuanzebe, Wan-Bissaka.
No, nafahamu watu wakata rufaa Nigeria kwamba wao wanatumika wakiwa nani, sio raia wa Kongo. FIFA waniomba pasipoti zao za Kongo, walipopatiwa tu ni hii hapa, hamna kesi.
Kuna yani
Wanaenda kucheza timu ya taifa.
Sasa kwa hiyo
Manake hao walikuwa na faida kwenye timu ya taifa. Damaro ana faida kwenye taifa letu mpaka sasa.
sasa
sasa ukisema kwenye faida gani, na ndio nakwambiaje, faida za raia sio kwenye mpira tu. Ndio nimekuambia hivi, kuna vitu vingine hatuwezi kuongea hapa, sawa. Faida za uraia sio kwenye mpira tu. Hii nchi, maanake unapokuwa raia unakwenda kushiriki kwenye mambo mengi ya nchi, mambo mengi ya nchi. Sasa anayejua amekupa kwa faida gani ndio maana ukiangalia katika mchakato huu wa kawaida ambao tunauzungumzia wa uraia. Mimi kwa jamaa yangu alikuwa anaomba uraia. Mchakato wa kawaida unaanzia kwenye ngazi za mtaa, wanakuita hapo, ushakaa miaka 10, 10 years umekaa Tanzania, ukianza kuomba ngazi ya mtaa, ile baraza la kata linakuita, linakuoji. Wilaya kwenye kamati ya ulinzi na usalama watakuita, watakuoji. Baraza la usalama la mkoa watakuita, litakuoji. Wote wanaandika ripoti, baadaye inakwenda kule juu, na wanaweza hawa wote wakasema hapewe, lakini mheshimiwa waziri akasema hapana, toi uraia. Unaelewa?
kwamba ile nafasi ya upendeleo haijakuangukia wewe,
Ndio maana ya mamlaka.
Na unaweza ukaingia siku mbili tatu ukapewa uraia kwa sababu
Na inawezekana ukaomba hata mara 10, mara ya kwanza ukakosa, mara ya pili ukakosa, mara ya tatu, alafu mwenzako akaja nyuma yako wewe akapata. Na naona kutoka sheria inataka miaka 10, lakini unaweza ukakata miezi 6 tu akakutunuku ukapewa uraia wa nchi fulani na ukawa raia na mamlaka zikakutambua. Kwa hiyo hiyo ni privilege ambayo mwenye mamlaka anayo. Hayo ni mamlaka ya kiti anacho yeye. Sasa wewe cha kufanya hapa usiangalia mbona sasa umempa wakati acheze national team. No, kupewa sio uraia maana yake sio kwa national team tu.
na anayetoa huo uraia kwa maana mamlaka hawa ndugu zetu hawa uhamiaji wao hawajali Lugano wewe ni fundi nini, wao wanaangalia vigezo vyao wao kukupatia uraia.
Oh, angalia vyao ambavyo wanavyo wao.
Hawajali utaenda kucheza timu ya taifa, hautochezea, utaenda kufanya
Kuna kitu nilikuwa nafikiria hapa kidogo kimenifikirisha sana, ingawaje sio rasmi sana kuingia dipu. Nilikuwa najiuliza hivi hivi kipindi hicho nani, kama tunaweza kumkumbuka, nani alikuwa waziri wa mamlaka ya uhamiaji kipindi hicho? Kwa sababu ni
Sasa
Kwa sasa sio muhimu,
sitaki tuingie huko.
mimi kusoma yani
Nilikuwa sijakwambia tuingie deep kwa sababu tunazungumzia michezo
kwa sasa sio muhimu.
Ndio
hapa, ila mimi nilikuwa najaribu kufikiria tu ni nani alikuwa kipindi hicho, hata bila kumtaja, ni mimi nilikuwa nafikiria tu, lakini ninachofikiria mimi ni namna ya kuwa na mchango wa mtu kwenye taifa.
Upi mchango upi?
Umeelewa? Lakini pia
Mchango ni upi?
Sasa huyo ni wewe, sio mamlaka.
nisikilize, na mimi ndio maana nimesema mimi ninavyofikiria ni kuwa na mtu na mchango kwenye taifa. Kwa sababu gani? Hebu muangalie Damaro. Aliingia akiwa kwenye kanuni ya 10 na kanuni ya 62(1) ambayo inaruhusu wachezaji wa kigeni, na alikuwa anacheza mpira hapa hapa akiwa mchezaji wa kigeni. Lakini akabadilishwa kuwa mchezaji mzawa. Si unaelewa? Hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza nakiona ni kuzifinya nafasi za wazawa ili kuwaleta wageni, kuongeza namba ya wachezaji wa kigeni.
Kwa nini unafinya?
Unajua mpira ni ajira.
Sasa samahani Lugano, samahani, nimekuelewa, kumradhi.
Nielewe vizuri. Nielewe vizuri.
Unaposema kwamba inaminywa nafasi ya wazawa, kumbuka Damaro wakati anaomba uraia hakuomba kwamba mimi mchezaji, aliomba kwa yeye mahitaji yake.
Nisikilize vizuri.
Raia kutoka Guinea anaomba uraia wa Tanzania,
Naomba uraia wa Tanzania, si ndio?
Sawa.
sio mimi mchezaji.
Nadhani introduction ya kwanza umenielewa.
Tunaendelea,
Mara kwanza
Lakini pia ngoja kwanza hapa tukujibu.
tunaendelea.
La leo hii anaweza akatangaza rasmi, mimi mpira Basi na zangu Mbeya kwenda kulima miogo
Kastaafu. Basi.
Mwanza, anaenda Mwanza akalima.
Mwanza, akalima. Kwa sababu mpira. Alafu kingine, hii kauli ambayo mnakuwa mnaitumia ya kuminya si kweli na mnapotosha. Unajua kwa sababu gani nikwambia kitu? Mpira ni mchezo wa wazi.
Sahihi.
Mpira ni mchezo ambao unachezwa kutokana na kiwango ulicho nacho kwenye timu husika, whether huo ni mzawa au usiwe mzawa. Wamekuja walinzi wangapi wa kushoto walishindwa kumtoa Mohamed Hussein Tshabalala? Walikuja mamakipa wangapi wakashindwa kumtoa Aishi Manula? Wangapi walikuja? Wamekuja walinzi wangapi wameshindwa kumtoa Ibrahim Bacca na Dickson Job? Kwa hiyo hiyo issue ya kwamba kuminya sio kweli. Yoyote anayefanya vizuri atacheza tu kwenye timu yoyote.
Hiyo ilikuwa hoja yangu ya kwanza.
Leo hii, leo Faisal, ngoja nimalizie.
Nikasema na issue mbili.
Leo Faisal, kwa ubora alionao Faisal, nani ambaye anaweza akasema anamgusa?
Hakuna anayemgusa. Mimi nileta hoja mbili.
Kwa hiyo sio issue.
Ulinikatisha, kulikuwa na hoja hizi mbili.
Mbili.
Ya kwanza nikasema kuminya nafasi za wazawa hasa kutokana na kanuni ilivyo.
Ambaye Damaro naye anaminywa hapo kwa sababu naye ni mzawa.
Kwa sababu Damaro kaingia kama mzawa, maanake kuna nafasi ya
Naye mzawa.
Naye anaminywa.
wazawa kaiminya pale katika nafasi
Anaminywa.
Naye anaminywa.
13.
Anaminywa, si mzawa.
Nisikilize, kwa sababu Damaro alikuwa kwenye kanuni ya 62(1) ambayo inawaruhusu wachezaji 12.
Sawa.
Alivyoingia huku, manake wachezaji ambao ni 27 kwenye timu itakiwa kusajiliwa, itabidi wasajiliwe 26 na Damaro akiwa wa 27.
Yeye ni Mtanzania.
Sawa.
Ana haki.
Hiyo tuachane nayo. Mimi naangalia hicho kitu. Cha pili nakuja kuangalia ni ukwepaji wa kodi.
Kivipi?
Yaani naona hapo kuna namna kulitengenezwa mfumo wa kukwepa kodi.
Sasa sikiliza, huko
Kwa sababu anapokuja mchezaji wa kigeni.
unasikia? Ngoja leo niingilie kati kaka. Hizo mamlaka tusifike huko tukaambiwa tuje kutoa maelezo ya ziada.
Ushahidi.
Unajua, unapozungumzia mambo ya kikodi, unapozungumzia mambo sijui ya nini, haya ni mambo ambayo ni serikali kuu na ni uhujumu uchumi, na tusiwe sehemu ya kuja kuisaidia serikali katika hilo eneo.
Ndio.
Itosha kusema kwamba mamlaka zinazohusika zimeweza kumpatia uraia. Kama Lugano Israel, kijana wangu, unahisi kuna vitu vingi unavyo, ni kiasi cha kutoka wewe hapo, kwa sababu una haki ya Tanzania, ukaenda kama ni TRA, ukaenda kama ni wapi, ukaenda kuwapatia inputs ambazo pengine zitawasaidia kufikia, lakini kukaa public na kuanza kuzungumza dhahania bila kuwa na uhalisia, sababu aliyempa hatujui alimpa kwa makusudi gani, na katiba ya nchi imempa mamlaka yeye kwa waziri, kwa upendeleo na kwa namna maalum.
Kama waziri.
Tumesoma hapa, anaweza kumpa mtu leo hata kama hajafikisha vigezo. Sasa yeye ndio mwenye nafasi. Tukianza kumzungumzia tutakuwa tunakosea mamlaka yake.
Mimi nitaka nizungumze kwenye tahadhari.
Huko acha huko tusiende Lugano.
Sawa. Sawa sawa.
Mfano Simba nao wanataka nao waombe mchezaji wa aina hiyo waingie. Watabadilisha hao ambao wanalipiwa kodi.
Sasa sio Simba anayeomba, haombi Simba, na hapo ndio umekosea.
Sasa wanatengeza mazingira.
Issue sio Simba. Umesikia nakwambia hapa TFF wakati Argentina yupo walimtuma Kim Poulsen kwenda kuongea nani na Nditi, Somebody Nditi. Unakumbuka?
Yeah, alikuwa yuko Chelsea,
Shamba
Yuko Chelsea, Shaba Nditi.
timu ya vijana.
Alitumwa mtu kwenda kumshawishi, alikataa. Alisema hapana, mimi uraia wa Uingereza unanifeva kuliko uraia wa hapa Tanzania. Kwa hiyo jambo la kumshawishi jambo moja, lakini kukubali jambo lingine.
Na Nditi yeye alikataa kwa maana aliona uraia wa Uingereza
Naona
Una thamani sana.
unamfeva, no, unamfeva kwenye mambo ya nje ya mpira.
Si ndio thamani baada ya mpira kuisha.
Nje ya mpira. Unaona?
Sio baada, wakati anacheza na yeye akiwa Mwingereza au akiwa Tanzania, si ndio?
Akiwa anasafiri ile
Okay, yeah.
Ina maana
privilege VIP yake, yani ile accommodation yake. Unapokuwa Mwingereza wana muaccommodate tofauti, unaona eh?
sawa sawa, ndio.
Tofauti. Na hapa nafikiri kuna taarifa hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji, taarifa kwa umma hii ya leo hii. Sawa, hii ilikuwa ni ya Januari 22. Sawa, hii hapa. Idara ya Uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji waliotajwa kwenye taarifa hiyo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Keyekeh, sawa, raia wa Ghana. Kuna Josephat Atubada, raia wa Ivory Coast na Mohamed Damaro, raia wa Guinea. Wachezaji hawa tajwa hapo juu, sawa, waliomba kupewa uraia na kwa mujibu wa vifungu vya 9, 23 vya sheria ya uraia sura hii hapa hiyo. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuarifu umma kuwa watajwa hao ni raia wa Tanzania kwa tajinisi, ni raia wa Tanzania kwa tajinisi, ni raia Unaona hapa chini ikasainiwa na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji.
Tanzania kwa tajinisi.
Kwa hiyo hii ni mamlaka ya serikali.
Nakumbuka kukaibuka neno tajinisi.
Unakumbuka? Unaona?
Watu ni tajinisi ni nini?
Unaona Kwa hiyo maana yake ni kwa nini?
Kumbe Kiswahili hatukijui eh.
Hii ni mamlaka ambayo huyu amepewa mamlaka na sheria na katiba ya nchi. Sasa sisi tukikaa hapa kuanza kuhoji hili tunakosea. Tunakosea. Ndio nikasemaje? Kama unataka ufafanuzi wa ziada wa hili jambo, nenda uhamiaji.
Mimi kwenye upande wa serikali siwezi kuhoji.
Nao ndio wenye mamlaka.
Zaidi ni kuhoji kwenye mpira wa miguu tu, ndio hoja zangu ziko pale.
Naona. Kwa hawa haya.
Mfano kanuni haijafuatwa, hakuna kanuni ambayo inaibeba hilo, labda ndo hoja msingi ya.
Sasa tuje hapo sasa. Kwa hiyo kuna wakati watu wanapata privilege kwenye mambo mbalimbali. Kuna mtu anachukua uraia wa Denmark sio kwa ajili ya kazi anayoifanya, anaangalia maslahi mengine. Unaelewa sijui? Kwa sababu hawa watu hao maisha ya mpira ni maisha ya muda mfupi brother.
Sure.
Yanapita.
Kabisa.
Lakini mtu anaangalia vitu vingi. Kwa hiyo ambacho anatakiwa akifanye Simba, na nitoa mfano mmoja wa nani, mfano wa Vinicius, nilikuwa niko na Katalambula.
Of course.
Vinicius walivyoona Barcelona na Madrid nafasi za wazawa, nafasi za wageni zimeisha za kusajili. Na wao wanamuhitaji, wakaona aha, wakamuita, bwana sikiliza, hii Spain ina uraia wa nchi ngapi? Mbili. Wewe tayari uko national team yapi ya Brazil? Sisi hatuna shida na national team. Tunachokuomba, omba uraia wa nchi yetu. Unaelewa? Omba uraia wa nini? Wa Spain. Kwa sababu sina ruhusu. Vinicius akaomba uraia wa Spain, akapewa.
Nchi ambayo ina uraia wa nchi mbili.
Sikia hapo sasa nakwambia maana yake nini? Akapewa. Alipopewa wale wakamsajili kama raia wa nini? Wa Spain. Kwa hiyo kuna gharama kubwa ziliepukika, wakaweza kusecure nafasi ya mchezaji mgeni. Unaelewa?
Ingekuwa haina uraia wa nchi mbili ingekuwaje?
Sasa ingekuwa ina uraia wa nchi mbili ndio angeangalia whether akane au asikane. Kwa hiyo ingekuwa ni yeye sasa. Sasa tunakuja kwenye maslahi, unaangalia je, nikane au nisikane? Unaelewa sijui? Nikane au nisikane uraia.
Kuna hoja umekuja vizuri sana. Ilimshawishi. Yaani manake Madrid walimshawishi Vinicius, sio yeye.
Walimwambia Yani unaposhawishiwa na wewe si unapima?
Yeah.
Aende yeye, sio wao walienda kumuombea. Yaani bwana, si bwana nataka tukupatie uraia wa Tanzania. Natoa mfano. Bwana Chama anataka uwe raia wa Tanzania. Kwa nini usiombe uraia wa Tanzania? Yeye atapima yeye mwenyewe. Sawa? Na uhitaji wa Tanzania au usihitaji? Kama nina uhitaji, una faida kwangu au hauna faida kwangu? Ndio anachukua hatua ya kwenda uhamiaji.
Kuna jibu ambalo umenisaidia kwa urahisi kabisa. Nataka niulize hapa, lakini sina haja ya kukuuliza tena kwa sababu tunataka kusoma hapa kuhusiana na Arthur Bada, Emmanuel Keyekeh pamoja na Damaro ambao waliomba uraia.
Sawa.
Swali ambalo nataka nikuulize, wewe unafikiria watu sio kwamba walishawishiwa au alitoka Arthur Bada akamfuata Keyekeh akamfuata Damaro, bwana tuombe uraia. Yaani hao watu wakashauriana wote watu kwa wakati mmoja.
Mtu yoyote mtu yoyote aliyevuka miaka 18 anaweza kushauriwa na akaamua kupokea ushauri au kutopokea ushauri.
Kufikiria kama kuna mtu nyuma.
Ila kama wangekuwa wako chini ya miaka 18, labda miaka 16, tungesema hawa wameshawishika. Unanielewa si? Lakini wewe ukishakuwa mtu mzima, leo hii hapa, leo hii labda niongee neno moja, mimi nije hapa nikushauri naye, kuna biashara hapa labda ya kuuza madawa ya kulevya ambayo haikubaliki. Twende tukafanya hii biashara. Ukikamatwa useme Dominic Samba alinishawishi.
Lazima unapima kwamba hii ni hatari.
I make sense kwa sababu kwa umri wako. Lakini kama ukiwa kijana mdogo miaka 14, una hiyo kitu. Kwa hiyo neno kushawishika litakuwa lina maana tu kwa mtu ambaye yuko chini ya umri. Kwa hiyo wale wao walishawishiwa au kushawishiwa, wao wenyewe walipima, wakaona inawezekana, wakaenda wakakana, wakapewa uraia. Kwa hiyo tunapozungumza, ukizungumzia haki za wachezaji wazawa, usimsahau Keyekeh, usimsahau Bada, usimsahau na Damaro
ambao mpaka dakika hii wanasoma. Mfano Bada anasoma ni Ivory Coast mpaka sasa, mpaka pasi yake ya kusafiria
Haina impact. Haina impact. Ndio maana hata huyo Kibu ambaye alizungumza kwamba alikuwa na pasi ya Kongo, Kibu kwa pasi ya Kongo anayo. Hii kwa pasi ya Kongo kwa Kibu anayo. Anayo hii hapa ya Kibu ipo. Anayo, lakini alikana. Anayo Kibu ya Kongo ipo. Kama ulikuwa hujui. Lakini haina maana kwa sababu hii unaona hii hapa ya Kibu Dennis pasi yake. Anayo ya Kongo. Lakini ameshaikana hiyo pasi ya Kongo. Ameikana, yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo tena huna haja kwenda tena kutoa kule, watoa nini sasa? Leo hii hapa leo sisi tuanze kwenda tena kufanya cancel uraia wake wa Guinea wa nini? Wakati sisi hautushughulishi nao, lakini pia hauna msaada wowote kwenye association, hakuna kuingia. Kwa hiyo ukibakia hauna madhara yoyote, ila kama Ingekuwa tunamhitaji katika national team, ndio tungeanza hizo mchakato ya kwenda na kule kubadilisha nje aonekane ni Mtanzania, lakini kwa sababu yuko local player, there's no any problem.
Sawa sawa, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Lakini mimi kasi bwana, kasi Simba uende kasi.
Lugano.
Yaani bado naliona bado Simba wana nafasi ya kushinda kasi. Nakwambia kabisa.
Israel Lugano pamoja na Chifu Nzobane kama Zomfera, Mr. Dominic Salamba, kadhalika wote ambao tumekuwa nao kwenye kipindi husika. Tumekuwa na wakati mzuri sana tukizungumza, hatimaye tumefikia tamati. Yaani sisi ndio ambao tumesuluhisha, tumepatia majibu nchi kwa yule ambaye hajaelewa yale ambayo tumeyazungumza hapa sambamba na mzee wetu Angitile Hosia, basi itakuwa na la kwake jambo. Kwa kuzungumza hayo, ni washukuru wote ambao tumehakikisha kipindi hiki kinakuwa hewani. Mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia na kufuatilia vipindi vyetu kupitia Salamba TV, YouTube na peji zetu, kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunayo Salamba Radio, Salamba TV, Dominic Salamba na Salamba Production. Zote hizo zinahakikisha kwamba hupitwi na kitu. Asante.